Wa min asbabi dayai shabab, na miongoni mwa sababu ambazo zinazopelekea leo vijana kupotea, aljahlu, ni ujinga. Ninaposema ujinga namaanisha ya kwamba faqdul ilmi shar'i, ni pale vijana wanapokwenda kukosa elimu ya kisheria. Leo wazazi wengi wamewekeza nguvu zao, wamewekeza fedha zao, wamewekeza fikra na mawazo yao ya kwamba kijana yule anatakiwa asome elimu hii ya dunia. Kwa sababu gani? Anahisi ya kwamba yule kijana anapokwenda kuisoma hii elimu ambayo kwamba ni ya kidunia, ndipo atakuja kumfaa katika siku za usoni. Atakuwa daktari, atakuwa injinia, atakuwa pilot, atakuwa captain. Anahisi ya kwamba atakapoisoma hii elimu ya dunia, basi mwanawe ana nafasi ya kupata mojawapo katika hivi vyeo, na ndivyo vitakuja kumsaidia vyeo hivi katika upande wa ulimwengu huu. Wakaenda kuidharau elimu ambayo kwamba ni ya kisheria, elimu ambayo itamfaa yule mtoto katika hii dunia na itakwenda kumfaa yaumal qiyamati. Vile vile elimu hii ya kisheria itakwenda kumfaidi yule mzazi ambaye anayemfundisha yule mtoto wake fi dunia wal akhirah. Katika sababu ambazo vijana leo wanapotea ni pale wanapoikosa hii elimu ambayo kwamba ni ya kisheria. Falilmu silahun tusaddu bihi shubahat, elimu hii ya kisheria ni silaha ambayo kwamba inakwenda kuzuia tuhuma na makosa mbalimbali. Watutaqa bihi shahawatu, na hii elimu ya kisheria ndiyo ambayo inayokwenda kumlinda na kumwepusha kijana kutokamana na yale mambo ya anasa na yale mambo ambayo ni ya matamanio. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amraham, inna Allaha jalla wa ala, hakika ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yasalu alwalida an waladihi yawma alqiyamati, atakwenda kumuuliza huyu mzazi kutokamana na huyu mwanawe siku ya Kiyama, kabla an yasala alwaladu an walidihi, kabla ya Mwenyezi Mungu kumuuliza huyu mtoto kutokamana na baba yake. Allah subhanahu wa ta'ala yauma alqiyamati atakwenda kumuuliza kila mzazi kutokamana na huyu mwanawe ambaye yeye ndo alikuwa chanzo cha kumleta hapa duniani. Kabla ya mtoto huyo hajaulizwa na Allah jalla fi ula kutokamana na huyu mzazi ambaye kwamba aliyemzaa. Fa innahu kama anna lilabi ala ibnihi haqa, kama ilivyo kwa huyu baba juu ya mwanawe yupo na haki, falilibni ala abihi haqqun, na huyu mtoto vile vile kwa baba yake ana haki. Faman ahmala ta'lima waladihi ma yanfa'uhu wa tarakahu suda, na mzazi yoyote ambaye atakwenda kupuuza juu ya mwanawe akakosa kumpa elimu ya kisheria ambayo itamfaa hapa duniani na kesho akhera, na akamuacha na akamtupa, hana mpango na yeye, faqad asaa ilaihi, hakika mzazi huyo amemkosea mwanawe ghayatal isaati, makosa ambayo ni makubwa kabisa. Na leo wazazi hawana mpango kabisa na elimu hii ya kisheria juu ya watoto wao. Kwa nini? Wazazi wenyewe kwanza wamekwenda kuidharau hii elimu ya kisheria. Baada ya kuidharau elimu ya kisheria, wakaenda kuwadharau wale ambao Watoto wao elimu ya kisheria, kisha wakawafanya wale watoto wawadharau walimu wao ambao wanawapa elimu hiyo. Na ukitaka kulijua hilo, angalia leo upande wa madrasa, maisha ambayo kwamba anayoyaishi yule ambaye ni mwalimu anaishi maisha ya aina gani? Leo zile karo za madrasa wazazi wamekwenda kuzipuuzia, na lau yule mtoto anarudishwa nyumbani kwa ajili akachukue karo ya madrasa, basi mtoto yule ndio amepata nafasi ya kukaa nyumbani. Mzazi atamwambia yule mwalimu anapenda sana pesa, hebu kaa hapa, na maneno machafu na maneno mabaya, maneno ya dharau ambayo atayatoa juu ya elimu hii ambayo kwamba ya kisheria. Vipi mtoto huyu atapata elimu ya kukuheshimu wewe mzazi? Vipi mtoto huyu atapata elimu ambayo kwamba itakupa faida wewe mzazi baada ya kuondoka kwako uko katika maisha ambayo ni ya kaburini? Kwa sababu gani? Idha mata ibnu adam anqata amaluhu illa min thalath. Mwanadamu anapokufa ukatika amali zake zote isipokuwa mambo matatu, na katika hayo mambo matatu, au waladun salih yad'u la, au yule mzazi awe ameacha mtoto ambaye ni mwema, atamuombea mzazi wake. Watoto wenyewe ndio hao mumewafanya wameidharau dini, wakawadharau hata wale ambao wanaoifundisha dini ile. Kwa sababu gani? Mzazi yule mtoto wake anapoguswa nyumbani, anatoka anakuja mpaka pale madrasa, anamtukana yule mwalimu mbele ya mtoto wake, kumuonyesha ya kwamba wewe mwalimu huna thamani, huna maana. Na ndiyo maana kuna walimu wengi leo wanakwenda kuacha hii kazi ya elimu ya kisheria, wanakwenda kufanya kazi tofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza ni mshahara ambao ni duni, mshahara ambao kwamba hauwezi kumsaidia katika maisha yake. Jambo la pili ni ile dharau na masimango na maneno ya wazazi ambayo yanatoka kwenye midomo yao michafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno ambayo kwamba ni mazito kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno haya: almu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adhahum afdalu min almu'mini alladhi la yukhalitu an-nasa wa la yasbiru ala adhahum. Mu'min ambaye kwamba anajichanganya na watu, mu'min ambaye anaishi na watu, mu'min ambaye anajumuika na watu na akasubiri juu ya maudhi yao, juu ya matusi yao, ni bora kuliko yule mu'min ambaye hajichanganyi na watu na wala hawezi kusubiri maudhi yao. Wewe mwalimu wa madrasa, vumilia. Hii ndiyo sunnatul anbiyai wal mursalin, ndiyo sunna ya manabii na mitume wa Allah. Mitume ilitukanwa, mitume ilitolewa thamani, wakaonekana hawana la kufanya kwa sababu ya kufundisha mambo ya dini. Hadithi niliyoisoma ni sahihi, Ibn Majah ndo kaipokea, ni hadithi ya 4032. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6651. Kwa hiyo elimu ya kisheria inahitajika kwa yule kijana. Kwa sababu gani? Iweze kumsaidia fi dunia wal akhirah. Na mzazi atakapoiacha elimu ya kisheria kuweza kuifundisha juu ya mtoto wake, basi afahamu yule mzazi amemkosea yule mtoto vibaya sana. Wa aktharu al-aulad Na wingi wa watoto leo, innama jaa fasaduhum min qibali al-aba, hakika si vinginevyo kuharibika kwao kumekuja kwa kupitia hawa wazazi wao. Vijana wengi ambao leo tumeona wameharibika ni kwa sababu ya wazazi wao, ndo walikuwa chanzo cha hawa watoto kuharibika. Wa ihmalihim lahum, na kuwapuuzia wale watoto, hawawaangalii, hawana haja nao. Wa tarki ta'limihim faraidha ad-dini wa sunanahu, na kuacha kuwaelimisha wale watoto mambo ya faradhi ya dini yao na mambo ya sunna ya dini yao. Faadauhum sighara, wakawapoteza watoto wale wakiwa tangu ni wadogo. Falam yantafi'u bianfusihim, watoto wale hawakufaidika kwa nafsi zao wenyewe. Walam yanfa'u abaahum kibara, na wala hawakuweza kuwapa msaada na kuwapa faida wazazi wao pindi walipokuwa wakubwa watoto wale. Tatizo ni nini? Faqdul ilmi shar'i, ni pale mtoto alipokwenda kuikosa elimu ya kisheria. Maneno haya ukiyataka nenda kwenye kitabu Tuhfatul Maududi bi Ahkamil Mauludi Libni al-Qayyim, utakwenda ukurasa 229, hayo maneno utayapata. Wakad jaa min kitabi Libni al-Qayyim rahimahullahu yaqul, na vile vile imekuja kwenye kitabu cha mwanachuoni huyu Ibn al-Qayyim anasema, anna ahada shuyukh, hakika mmoja katika wazazi au katika watu wazima, saala banahu faqal, alimuuliza mwanawe na kusema, limadha tauquni ya bunayya, kwa nini wanikosea heshima na adabu ewe mwanangu? Huyu ni mzee, huyu ni baba wa familia, anakosewa heshima na adabu na yule mtoto wake, ndiyo anaamua kumuuliza mwanawe, kwa nini mwanangu wanikosea heshima mimi mzazi wako? Faajabahu al-ibn, yule mtoto akamjibu mzazi wake, ya abat, ewe baba yangu, innaka aqaqtani saghira faaqaqtuka kabira, hakika mzazi wangu ulinikosea heshima na adabu nilipokuwa tangu ni mdogo, na mimi leo nakukosea heshima na adabu kipindi nimekuwa mkubwa. Huyo ni mtoto anamjibu mzazi wake, ulinikosea heshima na adabu tangu mimi nikiwa mdogo, na leo na mimi nakukosea heshima na adabu kipindi nimekuwa mkubwa. Wa ada'tani walidan fa ada'tuka shaykha, na ulinitupa nilipozaliwa, hukutaka kunijua nala nini, navaa nini, nasoma nini, natembea wapi, naishi vipi. Uliamua kunitupa mzazi wangu, basi na leo na mimi nakutupa ikiwa katika hali ya uzee kama huu. Na ndiyo maana unaweza kuona leo wazazi wanateswa na watoto wao, wazazi wanaangaishwa na watoto wao. Sababu na chanzo ukitafuta, wale wazazi waliwakosea watoto wao walipokuwa kipindi ni wadogo, hawakutaka kuwajali, hawakutaka kuwaangalia, hawakutaka kuwathamini, hawakutaka kuwapa elimu ya kisheria, hawakutaka kuwapa elimu ambayo itakuwa na faida kwao wao. Leo mtoto yule amekuwa mkubwa, baada ya wewe ulimkosea heshima na adabu na kumtupa yule mtoto, unategemea eti amekuwa mkubwa na yeye akupe heshima na akulee katika uzee uliokuwa nao. Never ever. Hilo jambo haliwezi kutokea. Kwa sababu gani? Tayari yule mtoto amebeba machungu na amebeba kisasi juu yako wewe mzazi. Kisha alafu unakuja kusema mtoto yule ananikosea heshima na adabu na nidhamu, kumbe chanzo ni wewe. Ukiyataka maneno haya ya Ibn al-Qayyim, nenda kwenye kitabu Tuhfatul Maudud bi Ahkamil Maulud Libn al-Qayyim al-Jawzi, ukurasa 229. Waqala ahadul hukama, Amesema mtu mmoja miongoni mwa watu wenye hikma, alqahu fil yammi maktufan wa qala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bilma'i. Amemchukua mtoto wake na kumtupa kwenye bahari ya kina, bahari ambayo kwamba ni ndefu zaidi kina chake, huku akiwa amemfunga mkono ama amemfunga mikono mtoto yule. Kisha baada ya kumrusha, baada ya kuwa amemfunga mikono, anamwambia tahadhari mwanangu, tahadhari mwanangu, usije ukaroa na maji, usije ukatota na maji. Hii inaingia akilini kweli? Mtoto umemfunga mikono miwili kwa kamba, kisha umesimama naye kwenye bahari unamrusha, alafu unamwambia ole wako mwili wako upate maji. Hii inamaanisha ya kwamba mtoto hukumjali alipokuwa mdogo, haukumpa elimu ya kisheria tangu akiwa ni mdogo, wala hukumjua yeye na mama yake tangu akiwa ni mdogo. Leo mtoto yule amekuwa amepata nafasi. Je, unatarajia na yeye aje akuangalie kama wewe ulimtupa tangu akiwa ni mdogo? Na leo wazazi wengi, huu ndiyo mchezo ambao wanawafanyia wake zao. Hawana haja kabisa na wale watoto wao. Hataki kujua mtoto anakula nini, anavaa nini, mtoto yule anasoma vipi, mtoto yule anaishi na nani, mtoto yule anatembea. Hana kabisa na mpango na mtoto kama yule. Na ndiyo maana mtoto yule akikua anakuja kukukosea heshima na adabu. Haya maneno ukiyataka, nenda kwenye kitabu Ad-Diwanu al-Asri al-Abbasi, utakwenda kuyapata maneno hayo. Hiyo ilikuwa ni sababu ya nne ambayo inapelekea vijana kupotea, nayo aljahlu, ni wale vijana kukosa elimu hii ya kisheria.